Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewahakikishia watu wenye ulemavu kuwa itaweka mazingira ya miundombinu bora na rafiki ili waweze kufanya harakati zao katika taasisi mbalimbali pamoja na kufanikisha malengo ya kupigania maendeleo katika nyanja mbalimbali nchini. Tupate taarifa ifuatayo.
Mwongozo wetu huu na utekelezwe kama ulivyo, kuondoa changamoto mbalimbali zinazogusa wenzetu watu wenye ulemavu.
Kwa mujibu wa ibara ya 12 na 13 ya sheria za watu wenye ulemavu inayosimamia kulinda haki za watu hao na sheria ya watu wenye ulemavu ibara ya 9 ya mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu umebainisha suala la mwongozo wa ufikiaji miundombinu kwa watu hao, ambapo Zanzibar ni sehemu ya nchi iliyozindua mwongozo huo na kubainisha wazi kuwa kila taasisi za umma na binafsi lazima miundombinu kwa watu hao ijengwe kwa mujibu wa mwongozo huo, na endapo utakiuka hatua zaidi zitachukuliwa.
Dokumenti hii ya mwongozo sasa itakuwepo katika taasisi zote za serikali na itafanyika kila linalowezekana kuhakikisha kwamba unaheshimiwa, unatekelezwa na unatoa majibu sahihi kwa ajili ya lengo tulilokusudia.
Idara ya watu wenye ulemavu inasema mwongozo huo ni kwa kila mtu, hivyo inapaswa kutekelezwa ili kufikia malengo ya serikali kwa kuwapa haki stahiki watu wenye ulemavu.
Mwongozo peke yake hautoweza kutekelezeka bila ya kuwa na mambo mengine. Kwa hiyo kwa sasa idara ya watu wenye ulemavu inaendelea na mchakato wa tafsiri ya Kiswahili wa huu mwongozo, lakini pia tumeandaa kanuni ya viwango vya ufikiwaji wa miundombinu kwa watu wenye ulemavu.
Baadhi ya viongozi wanasema kuwa mwongozo huo umekuja kwa wakati.
Mwongozo mzuri ambao kila mmoja akiutekeleza, nchi yetu itapendeza, itakuwa ni nchi nzuri, imepangika na itakuwa na mazingira ambayo yanaheshimika, kila mmoja wetu anaheshimu mazingira haya.
Kubwa ni tusimamie utekelezaji wake ili tuone kwamba unaleta mafanikio kwa watu wenye ulemavu na jamii kwa jumla sote.
Serikali sasa hivi inatilia maanani kuhakikisha majengo yote, ikiwa ya serikali ikiwa ya watu binafsi, lakini yanajengwa kiasi ambacho watu wenye ulemavu ambao na sisi tukiwa watarajiwa tunaweza tukapata huduma zote ambazo tunapaswa kuzipata.
Mwongozo wa ufikiaji miundombinu kwa watu wenye ulemavu umeandaliwa kwa ufadhili wa United Nations Voluntary Fund on Disability na kuongozwa na wataalamu wanne katika uandishi wa mwongozo huo. Mwanaidi Chumu, Zenj TV.